Kwa sasa hivi tuelekee mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo hapa tunakutana na kikosi cha wananchi Young Africans, ambapo wao mpaka sasa wameshinda michezo 6 bila kuruhusu goli lolote tangu msimu huu kuanza, na mchezo unaofuata ni dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Wameomba mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha timu inakusanya pointi nyingi zaidi katika michezo 15 ya mwanzo, na hayo yameweza kusemwa na Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa wananchi Young Africans.
Ushindi wetu wa sita kwenye ligi na ni ushindi ambao tunaupata tukiwa hatujaruhusu goli lolote kwenye wavu wetu. Safari ya ligi kuu ya NBC inaendelea. Mechi inayofuatia ni dhidi ya Coastal Union na hii mechi itapigwa mkoani Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tunafahamu Coastal Union wameuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuwa uwanja wao wa nyumbani. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kujitokeza kwa wingi sana Sheikh Amri Abeid siku ya Jumamosi. Tuishangilie sana timu yetu kwa sababu michezo ambayo inapigwa sasa hivi ni michezo migumu na inafatana. Hivyo bila sauti zetu, bila hamasa yetu, bila sapoti yetu, tutawaacha wachezaji wakiwa wapweke. Tusimame nyuma wachezaji wetu. Tupo katika kipindi ambacho tunatakiwa tukusanye pointi zote, ligi ikienda kupumzika tuwe na pointi nyingi zaidi. Na kikosi kizima ambacho kitasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, taarifa yake tutaiweka kule kwenye Yanga app, hivyo wanachama wafuatilie kule kujua orodha ya wachezaji wote ambao wanasafiri. Wito wetu kama uongozi kwa niaba ya benchi la ufundi ni kuhakikisha tunasimama pamoja na timu na tunakwenda kucheza mchezo huo kwa nguvu kubwa. Coast si wapinzani wepesi kama unavyoonekana kwenye makaratasi, na tumekuwa na historia ya kuwa na ushindani mkubwa tunapocheza na Coastal Union, na mnafahamu pia msimu huu wameshapata matokeo dhidi ya timu kubwa, hivyo confidence yao iko juu. Watakuja dhidi yetu wakiwa wana imani kwamba wanaweza kupata chochote. Hivyo tujitokeze kwa wingi Sheikh Amri Abeid, tukaishangilie timu yetu, wachezaji wapambane, tuweze kupata matokeo mazuri.
Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha wananchi Young Africans, akiweza kuzungumza kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya wagosi wa Kaya, mchezo ambao utachezwa Jumamosi hii katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha. Kumbukumbu zinaniambia msimu wa 2020-2021 wagosi wa Kaya katika uwanja wa CCM Mkwakwani mkoani Tanga walipata matokeo ya magoli 2-1 dhidi ya wananchi Young Africans, na msimu huu tayari tumeona wamekusanya alama moja kutoka kwa Simba Sports Club kwenye mchezo uliopita. Bila shaka hali iko juu, pressure ipo, hawana pressure lakini morali ipo juu kuhakikisha kwamba kwenye mchezo huu pia wa wananchi Young Africans kama si alama tatu basi walau waondoke na alama moja, kama ambavyo pia tulimsikia Jonathan Tito, meneja wa mashindano wa klabu hii ya Coastal Union, tukizungumza naye jana kwenye Sispos Kombo.
Ni kweli kwa sababu moja ya malengo makubwa ya Coast kwa mujibu wa kile ambacho walikisema kutoka kwenye eneo lao la utawala ni kwamba wanatakiwa wapate nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa huwezi kushiriki mashindano ya kimataifa kama hujapitia mchakato wa kushinda mechi zote muhimu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hiyo inamaanisha kwamba Coast kuanzia kwenye mechi ya Yanga na kuendelea inabidi mchakato wao wa kuanza kupata matokeo chanya tuuone pale. Na wanakutana na timu tofauti kwa sababu ukiangalia kwenye mechi tano zilizopita Young Africans amefanikiwa kufunga magoli 9 akiwa na wastani wa walau wa kufungwa goli moja mpaka mawili katika mechi, lakini Young Africans imevuna takriban alama 15 kwenye hizo mechi tano zilizopita. Wamefunga magoli 10 na wamefunga magoli 9 wakiwa wamevuna alama 15. Lakini kwa upande wa Coast wao kwenye mechi tano zilizopita wamefanikiwa kushinda mechi 2. Na kabla sijaenda kwa Coast, Yanga mechi zao tano kama unakumbuka walishinda mechi dhidi ya Ken Gold kwa goli 1-0 mechi ya tarehe 24 mwezi wa 9.
Goli moja.
Yanga wakaja wakashinda dhidi ya KMC kwa goli 1-0 mechi ya tarehe 28 mwezi wa 9.
Yeah.
Wakaja Yanga wakaifunga Pamba Magoli 4-0 mechi ya tarehe 2 mwezi wa 10.
Magoli 4.
Alafu Yanga wakaja wakacheza na Simba mechi ya tarehe 18 mwezi wa 10 wakashinda ushindi wa goli 1 kwa bila.
Tarehe 19.
Tarehe 19 ilikuwa. Lakini pia wakaja wakashinda mechi dhidi ya JKT kwa magoli 2-0 mechi ya tarehe 21 mwezi huu wa 10. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizo mechi tano zilizopita, Young Africans walicheza na karibia timu za kila aina hapo, timu zilizokuwa juu lakini pia timu zilizokuwa chini. Ukija kwa upande wa Coast, wao kwenye mechi tano zilizopita wamefanikiwa kuvuna alama 7. Hizo alama 7 ambazo wamezivuna kwenye mechi tano zilizopita, Coast wameshinda mechi 2 tu na wametoa sare mechi 1, wamepoteza mechi 2. Wamefunga magoli 7 kwenye mechi tano zilizopita, wakiwa na wastani wa kufunga goli 1 katika kila mchezo. Coast kwenye mechi tano zilizopita wao wana wastani wa kuruhusu goli 1 katika kila mechi kwa sababu wamefungwa magoli 5. Na kwenye hizo mechi tano, mechi 2 ambazo wameshinda, walishinda dhidi ya Dodoma Jiji kama unakumbuka, kwa clean sheet walishinda wakifunga magoli 2-0 mchezo wa tarehe 17 mwezi wa 10. Alafu mechi ya tarehe 27 mwezi wa 9 Coast pia walishinda dhidi ya Pamba kwa ushindi wa magoli 2-0. Pamba ambayo pia ilifungwa na Young Africans magoli 4-0.
4.
Lakini kuna mechi ambayo Coast walitoa sare dhidi ya Simba mechi ya tarehe 3 mwezi wa 10. Alafu mechi mbili walizopoteza, Coast alipoteza dhidi ya Azam, alifungwa goli 1-0, akapoteza dhidi ya JKT akifungwa magoli 2-1. Kwa hiyo naona Coast kuna wapinzani wawili, Coast kuna wapinzani takriban watatu ambao wanacheza nao ambao wamecheza na Yanga. Coast alicheza na Simba akatoa sare, mpinzani ambaye amefungwa na Yanga. JKT alicheza na Coast akaifunga Coast, mpinzani ambaye tayari amecheza na Yanga. Lakini Simba pia ambaye alicheza na Young Africans. Haimaanishi kwamba Yanga ndo atapata matokeo, lakini kwenye last 5 games, kwenye michezo mitano iliyopita, Coast amecheza na wapinzani watatu Young Africans, ambao wao wapinzani watatu walipoteza matokeo au walidondosha alama dhidi ya Young Africans. Ni pia ni mechi ni kwenye zile timu tatu za juu mara nyingi huwa zinakuwepo pale juu, kwa maana ya Yanga, Simba pamoja na Azam. Utagundua kwamba Coast mpaka sasa hivi kwenye wapinzani wawili amevuna alama 1, kwa sababu si alipoteza na Azam akatoa sare na Simba. Kwa hiyo anakwenda kucheza na mpinzani mwingine kwenye wale wapinzani watatu ambao mara nyingi wanakuwepo juu, ambaye ni Young Africans. Ukisema uangalie kwenye numbers, kwa maana ya nini ambacho Coast wamekifanya kwenye last 5 games zilizopita, ukimchukua Yanga na Coast unaona Young Africans ana namba zinampa nafasi ya yeye kushinda 100% kwa sababu Young Africans kwenye michezo mitano na hata ukichukua michezo yote ambayo wamecheza hajaruhusu goli lolote kufungwa.
Yeah.
Kwa maana sasa tukiangalia overall performance kwenye michezo 8 ambayo Coast amecheza mpaka sasa hivi, amevuna alama 8 akiwa ameshinda michezo miwili, akiwa amepoteza ametoa sare michezo miwili, akiwa amefungwa michezo minne, amefunga magoli 8, amefungwa magoli 9, ana goal difference ya hasi 1. Ukienda kwa Young Africans kwenye michezo 6 ambayo amecheza mpaka sasa hivi amefunga magoli 11, kuna goli lolote ambalo amefungwa, amevuna jumla ya alama takriban 18. Hayo ni makaratasi ya namba yanasema hivi. Lakini ukiangalia Coast kwenye last 3 games, kwenye michezo mitatu iliyopita wamevuna takriban alama 7. Na ni kama kwenye michezo mitatu iliyopita wamekuwa na performance nzuri. Mechi ya mwisho wamemfunga Dodoma Jiji, ambaye Dodoma Jiji alifungwa magoli 2-0 pale kwenye uwanja wa Arusha. Lakini kitu kingine ambacho mimi nakiona Shemrabedi, kitu kingine ambacho mimi nakiona Yanga na Coast Arusha ni kama mechi ambayo timu zote zipo kwenye neutral ground.
Yeah.
Kwa sababu mara nyingi unajua kuna utofauti humu wa timu ambayo ipo kwenye uwanja wake wa nyumbani wa kiasilia. Kama ambavyo tungeona Coast wako Tanga. Yaani unajua mechi ya Yanga na Coast ikichezwa Tanga ni tofauti na mechi ya Yanga na, I mean ya Coast na Yanga ikichezwa Arusha. In terms of ushindani na ile asili ya kwamba sisi Coast tupo kwetu Tanga. Na hata vitu vingine kufanyika inakuwa ni rahisi. Check. Vitu vingine vya kiufundi na kimbinu.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba ni mechi ambayo timu zote zinakwenda zikiwa ni wageni. Yes, Coast wanatumia ule uwanja kama uwanja wao wa nyumbani. Na probably labda kwa Arusha Young Africans wanaweza wakawa ni timu ambayo ina mashabiki wengi kuliko Coast. Nafikiri hata wangekuwa wameenda Tanga bado ingebaki kuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye makaratasi Young Africans ni wana best team kuliko Coast, lakini kile ambacho kitatokea kwenye pitch itategemea na namna ambavyo Mwambusi namna gani ambavyo anaweza akaipanga ile timu.